Hii ni Mwambela Online TV na mimi ni Dominic Maro. Mkurugenzi wa Jiji la Tanga Spora Riana amewataka wakuu wa idara ya halmashauri hiyo kujitathmini kama wanatosha kwenye nafasi zao katika kusimamia utekelezaji wa shughuli mbalimbali za maendeleo hususan zinazowagusa wananchi.
Mchumi yeye ni mchumi, sio kuangalia tu sijui mapato ya halmashauri na miradi ile tunaipitisha hapa. Atakiwa angalie pia wananchi ni namna gani wanatoka pale. Yaani hapa tupo kwa ajili ya wananchi wa Tanga. Wakuu wa idara, kaeni mkao wa kujipima, tujipime. Je, tunatosha? Wananchi ndio wanaotupima. Tunatosha, hatutoshi?
Awali, mstahiki meya wa Jiji la Tanga Abdulrahman Shiloow amemwelekeza mkurugenzi kuhakikisha anaangalia kwa umakini sheria ya uwajibikaji na ufuatiliaji wa madeni pamoja na usimamizi wa rasilimali fedha, huku mkurugenzi huyo akikiri kuyafanyia kazi maagizo hayo.
Nitumie fursa hii kumwelekeza mkurugenzi kuhakiki madeni ya halmashauri yaliyosajiliwa katika vitabu vyetu vya madeni na kuandaa mpango wa kuwalipa watu kadri ya uwezo utakavyoruhusu. Ahakikishe anasimamia rasilimali watu na rasilimali vifaa na rasilimali muda katika halmashauri ya jiji la Tanga vizuri.
Nikuahidi nitafanyia kazi vyote, na utaona mwenyewe na wote mtashuhudia kuwa vimefanyiwa kazi. Naahidi, na hapa mtanidai vyote, vyote vitafanyiwa kazi.
Hapa mkuu wa wilaya ya Tanga Hashim Mgandilwa akaeleza kutoridhishwa kwa utekelezaji wa baadhi ya miradi, huku mwenyekiti wa CCM wilaya ya Tanga Meja mstaafu Hamisi Mkoba akasisitiza ushirikiano zaidi wa viongozi wa chama na serikali.
Kuna baadhi ya miradi, Mheshimiwa Mstahiki, ambayo tunaifanya sisi wenyewe kama halmashauri ya jiji. Miradi hii yote anaifanya mtu mmoja. Miradi hii tunaitekeleza kwa force account. Kwa nini tumpe mtu mmoja na mwisho wa siku miradi yote haifikii kwenye zile hadhi ambazo tunazitaka? Kwangu kuna kiulizo, kwa nini afanye mmoja miradi mingi kwa wakati mchache?
Taasisi yoyote duniani haiwezi ikawa imara kama hatuko wamoja. Kwa hiyo sisi chama tunaendelea kusisitiza kuwa ili kusudi tuwe wamoja, lazima tupendane, lazima tuheshimiane, lazima tuthaminiane.
Hii ni Mwambela Online TV na mimi ni Dominic Maro.